Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Bana, mambo vipi? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia niwashukuru nyie media kwa kufika. Ukiachana na story ambazo ziko sasa hivi kwenye vyuo vingi huko, kwa majina naitwa Vincent Njau. Jina la sanaa natumia Kiredio, ni mchekeshaji lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha ardhi. Nachukua degree pale, niko mwaka wa 3. Mimi ni mchekeshaji ambaye ninapambana, ninafanya clip zangu mtandaoni, ninafanya stand up comedy, niko kwenye stage ya Cheka Tu na harakati nyingine nyingine ikiwemo na kuna kusoma hapo. So comedy yangu sasa hivi imejikita sana vyuoni yani. Yaani nimejikita na wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo wananifuatilia sana, UDOM, wapi, Mwanza, kama alivyosema mshikaji wangu hapa juzi juzi hapo nilienda Mwanza tukafanya show kubwa tukajaza. Kwa hiyo ikaleta msukumo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini unajua maadui kwenye kile unachokifanya lazima wawepo. Katikati tu hapa hivi nimekaa naanza kupigiwa simu, oya, mbona watu wanaulizia connection yako? Of course kichochoro ndio issue ambayo ipo kwamba kuna video, lakini issue imezidi kuwa kubwa kutokana pia na watu ambao wananifuata DM, watu ambao wananipigia kila saa, SMS zinaingia. Sasa connection ni ya kwangu lakini mwenyewe bado naitafuta. Yaani connection ni ya kwangu lakini mwenyewe sijaiona na niko kwenye process za kuitafuta. Lakini ukiachana na connection, nina jambo langu kwa wanafunzi wa vyuo. Mimi ni mchekeshaji ambaye ninatumia fursa ambazo ziko na nataka mimi niwe kama mfano wa vijana wengine ambao fursa ziko mbele yao, au sio bana? Kwa mtu yote ambaye ni content creator, anaweza kawa dancer, anaweza kawa mwimbaji, anaweza kawa mtu yote ambaye ni content creator. Kuna mitandao sasa hivi mingi ya kutumia. Kwa mfano mimi hapa nimeamua kutumia TikTok. Kwenye TikTok kuanzia Januari mpaka huu mwezi nimeweza kutengeneza followers zaidi ya 70,000. Nimeweza kutengeneza viewers jumla zaidi ya milioni 11 ya video zangu zote ukihesabu zile viewers. Lakini kuna video ambazo zina milioni 1, zina milioni 7. Kwa kumbe kuna mtandao ambao kama ukiwa content creator sio lazima mtu akushike mkono, sio kwamba eti unajua kuna watu wanaamini kwamba mimi siku moja nikifika pale Wasafi yani mwanangu mimi naimba. Kumbe kuna mitandao ambayo inaweza ikakusogeza ukawa karibu na wale watu ambao unawataka. Kwa mimi nimetumia fursa ya mitandao kutengeneza jina, kutengeneza wafuasi, kutengeneza views, kwamba hata nikisimama mahali fulani watu wanasema oya Kiredio huyu hapa. Umeona? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia watu ambao wananipa support, kwa mfano platform ya Cheka Tu. Sababu mimi nikienda mahali kuna watu wanasema huyu si Kiredio wa Cheka Tu huyu. Huyu si Kiredio wa TikTok huyu. Kwa hiyo unaona ninajaribu kutumia fursa ambazo ziko mbele yangu kufanya jambo langu. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote, kijana yoyote mwenye kipaji anaweza akanitumia mimi kama mfano wa kufanya jambo lake. Kwa hiyo mimi nikwambie, wanafunzi wengi wa vyuo wamenijulia kupitia TikTok. Na hii show yangu ya Kiredio University Tour na hii mashabiki wengi wameona TikTok. Kwa hiyo hii show naenda kuifanya kwa ukubwa ni kutokana tu na TikTok. Yaani nachokitaka ni kwamba baada ya hii event mtu ambaye amekaa nyumbani hivi na kipaji chake anasubiri nafasi aseme kwamba oya, huyu jamaa mbona anakuwa anatumia TikTok anafanya kitu kikubwa hivi. Yaani nataka niwe mfano kwa vijana wengine. Kwa hiyo ndo nikawaita waandishi wa habari hapa kuwatambulisha jambo langu. Nilienda Mwanza nikafanya na mshikaji, jambo likawa zuri. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa wa masomo, mwaka wa masomo nazungumzia nikiongea na wanachuo wananielewa zaidi. Nimekuja na kitu kinaitwa Kiredio University Tour. Ukiongelea tour ni kwamba unazunguka, sio sehemu moja. Lakini kwa kuanza tunaanzia wapi? Kwa kuanza tunaanzia chuo, I mean tunaanzia vyuo vyote vya Dar. Vyuo vyote vilivyopo kwenye jiji la Dar es Salaam. Sijui IFM, TIA, NIT, CBE, wanafunzi wote wa vyuo vya Dar tunakutana sehemu moja UDSM. Kuna ukumbi pale unaitwa Nkrumah Hall. Tarehe itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 5, mwezi huu hapa. Yaani zimebaki kama wiki mbili tu. Kwa kama kuna mwanafunzi yote anasoma chuo chochote hapa Dar es Salaam, anaweza akafika UDSM. Tunaenda kuandika historia kubwa kwenye sanaa ya comedy tena vyuoni. Sababu tumeweka kivyo vyuo kwamba tunafanya jambo letu vyuoni. Sababu kama nyinyi ni waandishi wa habari, mnaweza mkawa mfano mzuri. Vyuoni kuna event nyingi sana. Vyuoni kuna Miss IFM, sijui kuna Miss nini. Vyuoni kuna tuzo, sijui IFM Awards, IFM. Kwa hiyo ni event za chuo. Kwa hiyo sasa mimi nataka nifanye jambo kubwa ambalo event zote za chuo ambazo zimefanyika hazijawahi kufanya hivyo yani. Kwa sababu kwanza event za chuo ikiwa ni Miss IFM ina maana ni watu wa IFM tu wanakaa pale. Sijui ikiwa ni tuzo za UDOM ni watu wa UDOM tu wanakaa pale. Mimi jambo langu naunganisha wanavyuo wote wa vyuo vyote. Yaani kwamba siku hiyo TIA tutakuwa pale ndani, PC sijui za NIT zitakuwa pale ndani, Kigamboni kule wapi Mwalimu Nyerere watakuwa pale ndani. Yaani kwamba mnakuja mnavaa mnapendeza mnasema jamani wanachuo wote tunaenda kuna jambo la Kiredio tunaenda kukaa kule ndani. Ili jambo langu liwe kubwa zaidi, liwe tofauti na event nyingine, Utofauti ni huu hapo, la kukutanisha wanachuo wote. Lakini ni jambo ambalo pia litahudhuriwa na sitakuwa mwenyewe, siwezi kuchekesha mwenyewe. Nitakuwa na wachekeshaji wenzangu. Kama niko hapa na ndugu yangu Soka, huyu hapa ni mshindi wa Uni Talent, mshindi wa 3. Alikuja juzi amekiwasha, ni mchekeshaji, yuko Mwanza. Lakini kutakuwa kuna wachekeshaji wengine wa vyuoni ambao labda pengine watu hawajapata nafasi ya kuwaona lakini wanafanya vizuri. Hiyo ndo ya kwanza. Lakini cha pili ambacho kitafanya event hiyo kubwa, event itahudhuriwa na watu ambao kwenye sanaa hii ya upande wa comedy wamepiga hatua. Siwezi kuwataja hapa, lakini ni wakubwa. Yani as long as tunaendelea kufanya promotion, poster zote zitaendelea kutoka kwamba okay, kumbe watakuwepo, kumbe watakuwepo, ili ongeze hamasa kwa vijana kwamba okay, kumbe jamaa ameamua kufanya kitu chake na kuna watu wakubwa wameamua kumsupport. Yaani mimi nachotaka ni kuwa mfano kwa watu au kwa watu ambao, yani amini kwa wanafunzi wenye vipaji ambao hawajajua namna ya kuorganize tu vizuri wakafanya talent zao. Lakini tofauti na watu wakubwa ambao wamepiga hatua kwenye hii tasnia, kutakuwa kuna waigizaji, kutakuwa kuna waandishi wa habari kama nyie, lakini pia kutakuwa kuna viongozi wa serikali. Yaani kutakuwa kuna viongozi wa serikali pale sio chini ya watatu wanne. Yaani ukifika pale ukimkuta waziri usishangae. Ukifika pale ukamkuta sijui mkuu wa wilaya usishangae, kwa sababu hawa ndo kama walezi wetu. Bila serikali sisi hatuwezi kupambana tu. Mwisho wa siku wanaweza kusema msifanye, tunawasikiliza. Kwa kama tumepata kibali hichi tunafanya show, ametupa, I mean, tunapata access ya ukumbi, tunapata access ya kufanya jambo kwa kukutanisha wanachuo wote, na wao watakuwepo pale kuangalia vipaji vya wanachuo. Kwa hiyo show yetu itafanyika tarehe 21 pale Nkrumah Hall UDSM. Wanafunzi wote, cha kuzingatia ni kupendeza. Tunajua wanafunzi wa chuo kishakaa sehemu fulani hivi bana, wao wanaangalia nini, wanapendeza haya, yaani wa chuo ndio hivyo yani. Kwa hiyo mwanachuo vaa pendeza, tarehe 21 uje pale. Tiketi na muda, okay.
Muda.
Jambo litakuwa ni saa 1 kamili, kwa sababu kwenye show muda nitaiongelea vizuri. Tiketi ni shilingi 5,000 tu. Tumeweka tiketi shilingi 5,000, kitu ambacho mwanafunzi yote anaweza akamudu. Yaani unajua mwanafunzi hata akitoa 10,000 kashamlipia na demu wake. Kwa mtu anaamini kwamba kumbe naweza kaja demu wangu nikitoa tu 10,000 hivi jambo limeisha. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 5,000. Hiyo ni kiingilio hicho tu. Hakuna VIP, hakuna regular. Unajua ukishaweka VIP regular, mtu hata VIP akishatoa akinunua tiketi ya VIP anaamini kwamba mimi nikija saa 3 hata saa ngapi nitakaa kule mbele tu. Hii tiketi ni moja tu, ni 5,000. Atakayekaa mbele amelipa 5,000, atakayekaa nyuma amelipa 5,000. Show inaanza saa 1 kamili. Kwa hiyo mtu akija pale amejivuta vuta, wenzake wanakuja wanakaa mbele, atakuja atakaa nyuma, na sisi mimi sasa nikauza tiketi kutokana na ukumbi. Kuna tiketi nitaziongeza tu za watu kusimama. Kwa hiyo mtu akichelewa atakuja kusimama pale. Kwa hiyo hili jambo ni la mapema, wanavyuo wote, kwa sababu ni Jumamosi, sio siku ya masomo. Kwa hiyo Jumamosi unafanya mambo yako mengi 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 mengi, saa 10 unaanza kujisogeza pale. Kutakuwa kuna kupiga picha, kutakuwa kuna red carpet, kutakuwa kuna unyama mwingi. Wanavyuo ukiwaambia mambo ya unyama wanaelewa. Kwa hiyo tukiachana na mambo sijui ya video zangu zimevuja, sijui nini, mimi mwenyewe nazitafuta bado. Lakini kuna jambo kubwa tarehe 21. Kwa hiyo hapa naenda kuandika historia ya vyuo vya Dar kwamba oya, usiku wa tarehe 21 ulisimama kwa wanafunzi wa vyuo likafanyika jambo moja kubwa. Lakini hapa ni tour, siwezi nikasema nimemaliza, yani nikisema da nimemaliza. Na mashabiki wengi ambao wanamfuatilia kiredio vyuoni, wanatoka vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa exclusive kabisa mimi nitangaze tu na wanavyuo ambao wanaangalia hii hapa wajue kwamba Kiredio akitoka UDSM anaenda wapi. Mimi nikitoka UDSM napumzika, naenda kupiga Mbeya. Wanangu wa MUST nakuja. Nimeshaongea na viongozi, kuna baadhi ya vitu tunavimalizia. Kiredio nakuja pale napiga show kubwa, naondoka. Nakuja Dar napumzika, kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Sio kwamba nakaa kaa nafanya fanya jambo huko kwamba nakuja naendelea kusoma. Baada ya muda natoka tarehe ya UDOM, wanangu wa Dodoma. Nikiongelea Dodoma au nikiongelea Mbeya, I mean nikiongelea MUST, naongelea kwamba vyuo vyote vya Mbeya tunakutana MUST. Nikiongelea UDOM ni kwamba vyuo vyote vya Dodoma, sijui kuna mipango kule, sijui kuna CBE ya Dodoma, vyuo vyote vya Dodoma tunakuja hapo. Nikitoka hapo namalizia na Morogoro. Kwa hiyo naenda mikoa mitatu nikitoka Dar. Mbeya, Dodoma, Morogoro. Na Morogoro tarehe yao ninayo, lakini sitaitaja hapa, lakini I mean wanavyoendelea kuangalia wataona. Kwa hiyo Morogoro, ninavyosema Morogoro nakuja Mzumbe, wanafunzi wote wa vyuo vyote vya Morogoro, sijui kuna MU, sijui kuna SUA, sijui kuna nini, tutakutana Mzumbe pale kwenye hall yao fulani hivi, shakupiga pale show nikatisha sana. Kwa hiyo ninarudi nakuja kufanya kitu kikubwa. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kuinspire vijana wengine ambao wana talent, ambao wamekaa wanasubiria kwamba kushikwa mkono. Mimi sawa, mtu anaweza kusema ashaonekana labda Wasafi huyu, ashaonekana yuko Cheka tu. Lakini sasa hivi ambao yani zaidi ya 75% ya watu wanaonifuatilia sasa hivi wametokea TikTok ndugu yangu. Mimi nikitoa video nafikisha views 300,000, wanafunzi wako 200,000 pale. Umeona? Lakini malengo yangu makubwa ni kwamba nifanye hili jambo kwa mara ya kwanza, mwakani nifanye kwa mara ya pili, kwa sababu mwakani nataka niongeze vyuo vingi zaidi. Mwaka huo huo nataka niende kufanya na Kenya. Kwa sababu ukipitia vizuri kwenye TikTok, TikTok ni mtandao ambao uko worldwide. Mimi kwenye comment zangu pale unakuta watu wa Kenya, wanafunzi wa Kenya, uje Kenya, uje Kenya, wanasema wananijaza. Nije Kenya sasa hivi si nitakuta watu wawili. Lakini kwamba ninavyoendelea kufanya jambo linavyozidi kuwa kubwa, Nitakuja kwenda Kenya. Mimi ndo press yangu ya kwanza kuifanya. Waandishi wa habari mmekuja mmenisupport. Mwaka mmoja, mwakani nitawaita tena kwa ajili ya hilo jambo ambalo ndo litakuwa hadi Kenya. Na nashukuru Mwenyezi Mungu bado kuna platforms zinaendelea kunisupport. Kwa mfano Cheka Tu nitakuwa nafanya show za mwezi pale, inaendelea kunipa nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo hili jambo ni serious kwa ukubwa. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo tunaanza hapa Dar, vyuo vya Dar. Kiingilio ndio hicho hapo shilingi 5,000. Tickets zinapatikana kwenye application inaitwa Nilipe. Unaingia Play Store au App Store. Ukiingia download application inaitwa Nilipe. Ukidownload, ukiingia kwenye Nilipe ukishajisajili, unakuta tu pale tiketi yako shilingi 5,000. Kwa hiyo siku moja na simu yako unaingia. Lakini kuna tiketi tutaziweka za karatasi zitakuwepo sehemu tofauti tofauti. Kuna jamaa mmoja anaitwa Room of Jeans yuko pale Kinondoni Studio, tutaweka tiketi pale. Kuna vyuo baadhi, labda kuna NIT sijui tunajua tuna na mashabiki wengi, kuna tiketi za zinapatikana NIT. Lakini pia mimi nikitoka hapa ninakuja kwenye hivyo vyuo kwa ajili ya kufanya promotion ili jambo liwe kubwa. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi wa chuo umeona hii video, mshtue mwanafunzi, mshtue mshikaji wako, mshtue rafiki yako kwamba oya, KU mwanangu ana kitu chake, itakuwa unyama sana. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru, kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa nyie kufika, lakini kwa wanafunzi wote ambao wananisupport mpaka sasa hivi, stories zimekuwa ni nyingi, lakini bado kuna watu wanakuja wananipa moyo. Ndio hiyo tunafanya kazi. Mimi nishakubali sasa kama naenda kwenye hii njia ya sanaa, bado sasa changamoto zinakuja nyingi, najua tu. Kuna muda nitakaa ndani nitalia, nitakata tamaa, lakini hili jambo lazima liende. Kwa hiyo wanafunzi wote wa vyuo vyote vya Dar jiandaeni, Mbeya jiandaeni, Dodoma jiandaeni, Morogoro ninakuja. Nahisi nimemaliza. Kama kuna cha kuongeza.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.